Faidika kama mwezi na makundi kawakibu, kwa kuwa hauchomozi.
Namu, mpenzi mtazamaji, ikiwa ni sehemu ya mwisho kabisa ya maudhui yetu ya mawadda katika maisha ya Muislamu, leo nitamalizia tutumie sana hekima na busara kuishi na viumbe ambao tunajua wana udhaifu mkubwa. Wanawake wameumbwa kupitia Hawa, nadhani yafahamika, imeumbwa kwa ubavu wa Adam, manake wana mapungufu na kasoro nyingi, wanahitaji hikma. Na Qur'ani Allah mtukufu akawasifu akisema, inna kaidakunna adhim. Hii yafahamika kwamba vitimbi vya hawa bwana, hawa wanawake na vitimbi vikubwa. Bwana mmoja alikuwa anaishi na mke wake, wameishi muda mrefu. Siku moja mke anamuuliza mumewe, mume wangu, kwa namna tunavyopendana hivi, nikifa mimi utatumia muda gani kuoa? Akatabasamu ile mwanamume akamwambia, hapana, nitahakikisha mpaka kaburi lako linakauka ndipo nitakapooa. Bahati ikatokea bahati kweli, yule mwanamke akatangulia kufariki. Umepita muda hasa, yule bwana akaona aende kutembelea ile kaburi, akakuta ile kaburi bichi bichi kabisa, bichi bichi bichi. Akasema, la, mashallah, mke wangu alikuwa mutawa, alikuwa anamcha Mungu, mpaka leo kaburi halijakauka. Mara pili, mara tatu, anakuta hali ile ile. Kwa ufupi, siku moja anakwenda akakutana na kijana mmoja anatoka kaburini, makaburini kule, akamwambia asalamu alaikum. Salam, naona kuja kuzuru makaburi. Akasema hapana, mimi nilikuwa na dada yangu kabla hajafa aliniambia, alinihusia kila siku asubuhi na jioni, atakapokufa niwe naenda kumwagilia maji. Maanake alikusudia yale maji yakiendelea kumwagika kila siku, kaburi itakuwa bichi siku zote. Maanake yule bwana bila kugundua ndio ingebaki bila kuoa. Inna kaidakunna adhim, vitimbi vya wanawake ni vizito, kwa hiyo wanahitaji tuishi nao kwa hekima na busara. Huu mwisho wa maudhui yetu. Inshallah Allah tujalie mapenzi katika ndoa na adumishe ndoa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rabbi wajaze thawabu viongozi wa faida.